2023 idadi ya watu ni 8,704. Mahitaji ya maji kwa siku ni lita 524,000 kwa siku. 2042 idadi ya watu itakuwa ni 13,987. Mahitaji ya maji kwa siku ni lita 774,300 kwa siku. Hali ya utekelezaji. Mradi huu umeanza kutekelezwa mwezi wa 7 Aprili 2023 na umepangwa kukamilika ifikapo Aprili 2024. Mradi huu unatekelezwa na wazabuni wafuatavyo: Lake Industry Limited, Nyamumunya General Supplier Limited pamoja na fundi Henry P. Asheri na Deodatus Alon. Shughuli zitakazofanyika kwenye ujenzi wa mradi huu ni kama ifuatavyo. Shughuli ya kwanza ni ujenzi wa chanzo mto Garaganza, ujenzi unaendelea, wapo kwenye hatua ya uchimbaji. Shughuli namba 2 ni ujenzi wa tenki la lita 225,000 ambalo ndo hili hapa. Ujenzi upo hatua ya ukamilishaji.
225,000.
225,000.
Okay.
Shughuli ya tatu ni ujenzi wa magati 37, vifaa vimeanza kupelekwa. Shughuli namba 4 ni ununuzi wa bomba na kusambaza maji kilomita 29.8. Bomba zimepokelewa. Shughuli namba 5 ni ulazaji wa bomba kilomita 29.5. Bomba zimelazwa urefu wa kilomita 29.8. Kwa maana yake kwa kazi ya ulazaji wa bomba tumeshakamilisha. Shughuli namba 6 ni ujenzi wa break pressure tank wenye ujazo wa mita cubic 50. Pia hii shughuli taratibu zake zinaendelea kwa sababu tulikuwa tunaishi pia ya masuala ya ardhi, tumeshawasiliana na watu wa ardhi, kwa hiyo taratibu za ujenzi zinaendelea.
Hapa hapa kule kwenye chanzo.
Hapana, sio ukitokea kwenye chanzo kama ukuja maeneo hospitali.
Ah, ndio ile tenki ambayo mlitaka kujenga pale kwenye open space.
Ndio.
Ah, okay.
Jedwali lifuatalo ni mchanganuo wa gharama za mradi. Mradi huu unatekelezwa kwa fedha za Program of P4R Payment for Results na kiasi cha fedha kitakachotumika ni shilingi bilioni 1,066,653,707 na senti 0.909 hadi mradi kukamilika. Aina ya mradi ni gravity kwa maana ya mseleleko. Sekta ni maji. Thamani ya mradi ndio hiyo bilioni 1 na mchanganuo wake ni kama ifuatavyo. Ununuzi wa bomba milioni 578 184,057. Ununuzi wa viungo vya bomba milioni 31,391,000. Ununuzi wa vifaa vya ujenzi milioni 312 laki tano milioni 312,593,800. Fundi wa ujenzi wa matanki, hiyo tenki hili hapa na hiyo BPT pamoja na chanzo na magati, thamani yake ni milioni 44,941,750. Fundi wa kulaza bomba thamani yake ni shilingi milioni 99,543,100. Fedha zilizopokelewa ni shilingi milioni 669,748,057 na senti 09. Ufafanuzi wa fedha hizo ni kama ifuatavyo: Ununuzi wa bomba milioni 578,184,057. Ununuzi wa viungo vya bomba ni milioni 31,391,000. Ununuzi wa vifaa vya ujenzi hajalipwa bado, ingawa anaendelea kusupply. Fundi wa ujenzi wa matanki, chanzo na magati bado hajalipwa pia. Fundi wa kulaza bomba amelipwa shilingi milioni 60,137,000. Hatua ya mradi ujenzi upo hatua ya ujenzi wa chanzo BPT, magati ya kuchotea maji. Asilimia ya mradi ipo asilimia 62.79.
Ya Sivumbu Mwenyeji wa Nyamyusi. Mimi hapa ni mwenyeji wa kijiji hiki, lakini siku ya leo tumepokea uongozi kutoka wilayani kwa ajili ya kutembelea mradi wa maji ambao tunafadhiliwa na RUWASA. Kiukweli hapa Nyamyusi mwanzoni kabisa maji yalikuwa shida na mpaka sasa ni shida upatikanaji ule, kwa sababu mradi huu uliopo wa zamani tumeshare Nyamyusi na Ruhita, lakini sasa tunapata mradi ambao utakuwepo hapa hapa, tuna matumizi ya kijiji kimoja. Mradi huu ukikamilika tutapata maji kwa wingi, na tayari walishatusambazia mabomba kwa maana ya kila kaya kuvuta maji. Kwa kutusogezea huduma hii itakidhi kwa ajili ya kutupunguzia adha iliyokuwepo. Naamini sisi kushirikiana na kamati ya maji iliyopo kijijini hapa wataendelea kutuboreshea zaidi na zaidi ili adha ya maji ipungue.
Niwapongeze kwa sababu ya mradi huu kwa asilimia hii 62 ya utekelezaji inaleta hamasa na angalau inapunguza maswali mengi ambayo angeweza kuulizwa ukilinganisha na mradi ule ambao tumetoka, ambayo nature ya miradi hii inafanana yote ni EP4R na inatarajiwa kuisha Aprili 2024. Kwa hiyo kiongozi, 62% na tumebakiza siku 30, bado tuko chini. Pamoja na pongezi hizo, mkandarasi aongeze kasi. Sasa kwa changamoto ya kule kwenye chanzo ile ikiendelea, tutaona namna ya kuielezea, lakini isiwe sababu, kwa sababu kuna wakati mvua pia inakata. Otherwise nafikiri ni mradi mzuri ambao tunaweza tukaupendekeza hata kwenye mwenge wa mwaka 2024.